Blaza, kipindi cha nyuma kulikuwepo na washikaji wanaitwa Wapambe Nuksi. Hawa Wapambe Nuksi walikuwepo kipindi cha nyuma, sema saizi wame upgrade, wamefanya mambo yao, wamekuwa ni ajira, saizi wame switch jina, wanaitwa Machawa. Wapo sana saizi kwenye mziki, wako wengi sana. Labda tuzungumzie hivi machawa wana support gani kwenye mziki? Kwa sababu watu wanasema saizi msanii pia anatakiwa awe anazungumziwa, mziki pia unatakiwa unazungumziwa. Hebu tuanze. Machawa wana faida gani kwenye mziki?
Ndio staili yao walioichagua. Ndio staili yao walioichagua. Kwa hiyo ya, kwa sababu Tanzania ni taifa ambalo kwa sababu ya ujamaa na kujitegemea ni taifa la watu wapuzi sana. Na Watanzania, mimi nimeona hata kwenye TV yangu Mambas 24 TV, nikiposti vitu vinavyomhusu Mwenyezi Mungu au vitu vya msingi vya maana, viewers wanakuwa wachache sana. Lakini ukiposti vitu vya ajabu hivi,
Wote wanatiririka.
K za kutosha. Shanela. Kwa hiyo ni taifa ambalo watu Tanzania wanapenda upuzi na lazima nao zifyatue ili uende nao sawa.
Sambamba.
Kwa hiyo unavyoona akina Baba Levo, akina Mwijaku wamejifyatua ili waende sambamba na nani? Na Watanzania. Lakini ukifanya vitu serious, Watanzania hawana habari na wewe. Ni kwa sababu Mtanzania anapenda asubuhi mpaka jioni amekaa tu, hana kazi. Na Tanzania kinachotuponza ujamaa na kujitegemea. Na ndio maana unakuta mtu Tanzania leo Jumapili, si ndio? Utakuta mtu sasa hivi anakunywa bia na mia mfukoni, yani hizo bia ananunua na nani? Washikaji.
Okay.
Sigara ni starehe yake, lakini atavuta sigara asubuhi mpaka za kugongea tu.
Yeah.
Mwanangu, chenche ikiletwa na Bamed, lete hiyo buku tununue sigara. Hiyo starehe yake. Anavuta sigara wakati ana hata mia. Ukiagiza nyama hivi, posheni moja, ngoja nikuonjee kidogo. Mpala naye akija, ngoja nikuonjee, kashiba.
Anaondoka kashiba.
Kashiba, bia kanywa, na bado nauli ataomba na sigara kavuta. Hilo ndio tatizo la Tanzania. Nenda Kenya hapo uone kama utakutana na staili kama hizo au mataifa mengine utaona. Kwa hiyo Tanzania au machawa wanapenda hata Watanzania kuwasikiliza wa machawa. Shanela, chawa tu akikurupuka anamwongelea Posh Queen na Harmonize, basi imeenda trend. Akikurupuka chawa kamwongelea Zuchu na Diamond nani Mapua, Baba Levo.
Mwingine anaitwa kichwa mviringo.
Kisha mviringo nani tena?
Wewe waoni machawa pale?
Kisha mviringo nani?
Wewe uchawa gani ambaye unaona ana kichwa mviringo?
Chawa mwingine huyo mfupi kama korosho aka kapimbi. Kuna nani mwingine?
Wako wengi na wewe.
Huyo kichwa mviringo na
Tuongee nje ya kamera.
huyo ndio umeniambia leo.
Okay, sasa sasa blaza, kuna mmoja dogo ambaye alikuwepo kwenye game muda mrefu, so ni msanii wa Harmonize, so Ibraah. Lakini saizi inaonekana kama ndo anafanya vizuri. Na inaonekana kwamba kama Harmonize amebless dogo afanye kazi na watu wengi pasipo kujali zile protocol sana za mikataba. Watu wakapongeza hilo. Na moja ya kitu ambacho kimeleta utata ni baada ya Ibraah kusema kwamba alikuwa studio, alikutana na wasanii wengi tu wa WCB, lakini alivyokutana na Diamond design fulani kama hivi alimkunjia, yeye akachukulia poa. So Ibraah aliongea hivyo. Baba Levo baada ya kupata hiyo kauli akawa amemkosoa sana Ibraah na kuongea mbele za watu kwa kusema kwamba huyu dogo hana hata nyimbo yoyote ambayo inasikika. Ukitaja Ibraah hakuna nyimbo yoyote ambayo mtaani inasikika. So watu wakamkosoa Baba Levo kwa kusema kwamba huyu ni mdogo ambaye anajitafuta kwenye muziki, wewe ni mtu mkubwa tayari, una platform kubwa, ukimtamkia maneno kama haya mwanamuziki ambaye anajitafuta kama huyu itakuwa kama unaua uwezo wake. Hebu tulizungumzie hili hapa kwa legend kama Baba Levo kutamka maneno kama hayo kwa msanii ambaye anajitafuta na kidogo njia imeonekana. Yuko sahihi?
Unajua zile ni timu mbili, Simba na Yanga. Hawezi kusifiana hata siku moja. So sipendagi sana kuingilia mambo ya Konde Gang na WCB. Shana wanajuana wenyewe, wameishi nyumba moja, wamekula pamoja, wamesafiri pamoja, kwa hiyo wanajuana. So huu Baba Levo Mapua yeye ni chawa wa huku WCB. Huku na penyewe naye ni Mwijaku ni chawa wa Konde Gang. So hayo ni masuala siwezi kuya, lakini mimi siwezi msanii kama Ibraah. Mimi nchi nzima naijua vizuri. Yaani kuanzia vijijini, wilayani, mikoani mpaka wapi.
Alipo Ibraah, mimi najua naweza nikasema, yani toka Ibraah yuko na Harmonize, usikivu wa Ibraah kwa mikoani najua ulivyo, na ndio naweza nikaongea ukweli. Lakini Baba Levo kashambulia. Kafanya nini? Kashambulia, yani kamshambulia Ibraah kwa sababu tu huyu yuko Konde Gang, yuko wapi, lakini ni general kwamba Ibraah alipo anafanya vizuri, lakini bado hajawa kama akina Marioo, kwa sababu umri wao ni ule ule kiumri, hajawa kama akina Jay Melody. Ushanielewa? Ukifika kwa mfano hata mikoani, mtoto wa shule ukimuuliza kuhusu Ibraah na Marioo na Jay Melody, watamtaja Marioo na Jay Melody. Umeelewa? Hiyo naongea ukweli. Kwa hiyo Ibraah anatakiwa asapotiwe. Unajua mwanamuziki ukiwa star, usiwe tu kwenye watu wazima wanaokesha kwenye madisco. Inabidi ukipita hata sehemu hivi mtaani, watoto wote wanakukimbilia. Kama ambavyo mimi mikoani wapi watu wanajitaga konki. Ushaelewa vizuri? Hiyo ndio kwa hiyo watoto, ukishafikia watoto wa shule wanakukubali. Maana yake mtoto wa shule ana uwezo wa kumshawishi baba na mama na akakuelewa. Ni sawasawa na zamani Mr Nice aliwateka watu, yani yeye alianza kuteka watoto na akina mama.
Watoto.
Inabidi baba tu akanunue ile albamu ya nani? Kwa sababu mtoto anafanya nini? Anataki kula cho nyimbo zile za kitoto. Kwa hiyo yeye aliteka watoto, watoto ndio wanamshawishi baba na mama, nataka huu muziki. Ushanielewa vizuri? Au amekaa anaangalia kwenye TV, baba anataka kutoa, huyu naye anaimba nini, lakini mtoto anasema baba acha hapo hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo muziki uko hivyo. So Ibraah anatakiwa kusapotiwa na dogo ana kipaji kikubwa, lakini hajafikia ukubwa kama akina Jay Melody au akina Marioo.
Kwa hiyo jamaa kuongea ile kauli ni kama amemtendea dhambi kubwa, ni roho mbaya, roho ya chukio.
Yeye kashambulia, hajazungumza kama msanii aliyemtangulia. Unatakiwa uzungumze. Kwa mfano kama kupe mfano kama kipindi kile TID anamshambulia kale kadogo kale kasichana Kachamsi.
Abigail Chams.
Mara akajui kupika ugali, sio akajui kufua chupi. Wewe ni dingi TID, ushanaelewa. Uwezi mtoto mdogo kama yule binti mdogo unamwambia ajui kufua chupi. Umejuaje ajui kufua chupi? Umejuaje ajui kusonga ugali? Ifikia hatua madogo kama hawa sisi ni madingi. Ushanaelewa vizuri. Unapozungumza kitu hata yeye mwenyewe hawezi kujibu. Ndio maana kuna wasanii mimi nikizungumza kitu hawezi kujibu kwa sababu nimemchana. Ushanaelewa vizuri. So usianze tu kama yeye Baba Levo alivyoleta tu ule uchawi. Unajua yule Baba Levo kaleta tu uchawi ule njaa tumbo hivyo tu.
Sawa. Okay, sawa. Katika kizazi hiki cha madogo ambao wanajitafuta, so kiumri hatumaanishi kwamba labda kimziki, anaweza mtu akawa ameanza mziki muda mrefu, lakini kiumri tunaweza tukamuita nini, dogo. Wanaofanya vizuri, wanaojitafuta ni watu gani ambao labda baada ya miaka 5 hivi list yako ambao unaweza kuona yes, au watakuwa sehemu fulani wanaweza kaupeleka mziki wa Tanzania ulipofikia wenyewe wakauchukua wakaupeleka mbele. Generation mpya hii.
Mimi na Marioo bado ana nafasi kubwa sana, Jay Melody bado ana nafasi kubwa sana. Hapa katikati kuna huyu nani huyu Kwisa amefanya vizuri, lakini kuna dogo moja anaitwa nini? Acha Dayo. Kuna dogo moja nimekaa juzi natazama TV, vocalist sijui manini sijui.
Aloimba mapo po po po.
Acha hayo ni mapiano. Yeye anaimba kama Kwisa.
Okay.
Bwana yake antelezeka kama Kwisa aimbi hayo mapiano. Na anaimba kama Kwisa vile. Sasa hiyo ni kitu cha kijinga sana. Fanya Kwisa ni Kwisa. Fanya cha kwako.
Okay.
Wanamtaja kataja, yani ule dogo wanamtaja kataja sana Clouds, wanapigaga nyimbo zake. Lakini dogo unavyomuona yani kaja kwenye njia hata sura weupe kila kitu swaga zote anafanana na Kwisa. Sasa muziki hauwezi kwa. Na ndio maana wewe angalia Nigeria. Wizkid unaweza kumfananisha na Burna Boy. Burna Boy unaweza kumfananisha na Davido. Tiwa unaweza kumfananisha na ile Star. Au Nina Olo unaweza kumfananisha na nani na msanii mwingine. Lemo unaweza kumfananisha na mwingine.
Kwa nini Tanzania akitokea msanii anafanya vizuri wanakuja kama 10 wanafanana? So Marioo ni Marioo, hakuna naimba kama Marioo. Jay Melody ni Jay Melody, hawa watadumu.
Okay.
Ushanaelewa? Ndio maana muziki unahitaji uwe na identity yako, uwe na utambulisho wako. Kija kwa watoto wa kike, Nandy bado ana nafasi, Zuchu bado ana nafasi kubwa. Kabi nini?
Yami au Abigail Chams.
Chamsi kanajitahidi kakipunguza uzungu sana. Mimi sijawahi kukutana nako, lakini mimi napenda kwa sababu namchukulia kama mtoto wangu, ushanielewa. Kanajitahidi sana. So nani mwingine wa kike? Wa kike nani? Yaani
Fina.
ya Fina, yes, Fina.
Okay.
Ushanielewa. Hao wataenda Kayami pia. Ushanielewa. Kwa hiyo katika listi ya watoto wa kike huku kwa kiume huku Jay Melody na Marioo atakaa, lakini nikija kwa Dayo, Dayo amekuja vizuri ile huu mwaka sijui nani, lakini nimefuatilia nyimbo zake hizi za hapa katikati mpaka akaja kuonyesha kavunjiwa kwake na vitu kama hivyo. Nilikuwa nafuatilia kwenye TikTok na nini, lakini sijaona nyimbo ambayo itafikia ukubwa ile huu mwaka. Kwa hiyo inabidi Dayo akaze msuli.
Wakazi msuri.
Mtu mwingine ambaye ana nafikiri hawa vijana ndio wataendelea mpaka 2025, tutakuwa nao 2026. Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako brother.
Ubarikiwe sana. Uende kanisani ukitoka hapo.
Sawa sawa.